Karibu TUZUNGUMZE KISWAHILI, lugha ya taifa adhimu la Tanzania.
Kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru Tanzania yetu.
Naam, ni kwa mara nyingine tena mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu mubashara kabisa kutoka hapa GMTV Online. Na leo katika vipindi vyetu naomba nikukaribishe na naomba pia tuungane pamoja katika hiki kipindi cha TUZUNGUMZE KISWAHILI ili upate kufahamu maana ya misamiati kadha wa kadha katika lugha hii adhimu kabisa ya Kiswahili, lugha ya taifa la Tanzania, lugha inayowaunganisha watu wa Afrika ya Mashariki, lugha inayowaunganisha Waafrika kwa ujumla. Na leo katika TUZUNGUMZE KISWAHILI tutaenda kuangalia maana ya neno yaya. Maana ya neno yaya. Tukianza kulichambua neno yaya, ni neno ambalo linalopatikana katika aina ya maneno kategoria ya nomino. Ni neno ambalo linalopatikana katika aina ya maneno kategoria ya nomino, lakini pia inapatikana katika mpangilio wa kwanza wa kisintaksia, yani ile ngeli ya awa, ngeli ya awa. Na kwa maana ya neno yaya, yaya linamaanisha mwanamke anayefanya kazi ya kulea mtoto au watoto. Ni mwanamke anayefanya kazi ya kulea mtoto ama watoto, aghlabu huwa ni katika mazingira ya nyumbani. Na hiyo ndiyo maana ya neno yaya kwa mujibu wa kamusi elezi kutoka Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili. Endelea kufuatilia vipindi vyetu ili upate kufahamu mengi na misamiati mingi kuhusiana na lugha hii adhimu, lugha mubashara ya Kiswahili ya taifa la Tanzania. Asante na shukran. Karibu tena GMTV Online. Naam. Imeandaliwa na kuletwa kwenu na mimi mwanaisimu chipukizi Nyamguma Mwana Mpambije kutoka hapa GMTV Online. Lakini itakuwa ni jambo la ajabu sana kwa wale wapenzi na wadau wa lugha hii adhimu kabisa ya Kiswahili kupita bila kubonyeza neno subscribe katika maandishi mekundu hapo chini, kisha alama ya kengele, ili uwe ni wa kwanza kupata taarifa ya video zetu tukiwa tukichambua maneno na misamiati kadha wa kadha ya lugha ya Kiswahili, lakini pia simulizi kuhusiana na Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Asante, karibu tena GMTV Online, kisima cha maarifa ya Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Endelea kufuatilia vipindi vinavyokuja kutoka hapa GMTV Online. Lakini nikukumbushe jambo moja tu. Ulipo nipo, kisa na maana ni mwendo wa kusikiliza TUZUNGUMZE KISWAHILI kutoka hapa GMTV Online na Nyamguma Mwana Mpambije.